Kabla ya wenyeji wa Isiolo kusahau vifo vya watu 10 waliouawa kufuatia mzozo wa ardhi, maji na malisho ya mifugo yao, hii leo wenyeji hao wameamkia vifo vipya, jambo ambalo limepelekea kutanda kwa hofu mjini humo, hasa katika maeneo ya maili 3 kwenye mpaka wa wilaya ya Isiolo na Buri. Tukio hili la mapema limejiri wakati mkuu wa mkoa wa Mashariki ya Juu Isaiah Nakoru akiendeleza mkutano na wazee kutoka jamii zinazozozana. Lakini huku hayo yakijiri, wasiwasi uliotanda umepelekea baadhi ya jamii kukimbia makazi yao na kukita kambi katika kanisa Katoliki la kambi ya juu wakihofia mashambulizi zaidi.
Tutafanyaje? Serikali hakuna kuokoa. Yaani kama hapana okoa, yaani sisi, yaani wachane sisi na ardhi yetu na kifo.
Wenyeji hao wameitaka serikali kuwasaidia kwa kile walichokitaja kama kutengwa na kupelekea kuongezeka kwa kiwango cha mashambulizi hayo pamoja na wingi wa maafa. Jamii hizo zinazozania sehemu ya lishe na maji kwa mifugo yao na hata tofauti za kisiasa miongoni mwa jamii mbalimbali eneo hilo.
Hata saa hii machifita anakaa kwa maboma, mtu hata ikirudi kuchukua mizigo anapigwa risasi. Na jana aliletwa, aliangusha mtu kwa gari, wakachinjwa kama kondoo. Na serikali nayo huoni hivyo. Tumekosa mali ya kukaa, tunalala nje na hakuna mtu anaona msaidizi tatoka wapi. Watu wamekuwa tu kusanyana hapa msituni hapa na hamna mtu atasaidia.
Mkuu wa mkoa huo amewahakikishia wenyeji usalama wakati polisi wakiongezwa na kusubiri suluhu ya kudumu hivi karibuni kutokana na mikutano inayoendelezwa. Mkuu huyo amelaumu kusambaa kwa silaha haramu kama sababu ya kuongezeka kwa mashambulizi miongoni mwa jamii zinazozozana. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.